Kutokea kule Moshi mkoani Kilimanjaro, Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Kilimanjaro kimemfukuza wanachama kada wa chama hicho Mchungaji Godfrey Malisa kuanzia leo Februari 10 mwaka huu wa 2025 kwa tuhuma za kukiuka katiba na maadili ya chama hicho. Hatua ya kufukuzwa kwa Malisa imeelezwa kuwa inatokana na kauli alizokuwa akizitoa kupinga uamuzi wa mkutano mkuu wa CCM Taifa wa Januari 19 mwaka huu wa 2025 wa kuwateua wagombea urais kwa tiketi ya chama hicho, Rais Samia Suluhu Hassan kwa upande wa Tanzania Bara pamoja na Dr. Hussein Mwinyi kwa upande wa Zanzibar, ambapo Malisa alidai kupitishwa huko kwa wagombea hao kumekiuka katiba ya chama hicho. Mchungaji Malisa ambaye amewahi kugombea urais, uspika na hata ubunge alijiunga na CCM mnamo mwaka wa 2021 na alikuwa miongoni mwa makada 9 waliochukua fomu kugombea uwenyekiti wa chama hicho mwaka 2022. Akizungumza na mwandishi wa habari wa gazeti la Mwananchi leo Februari 10 mwaka huu wa 2025, katibu wa CCM mkoa wa Kilimanjaro Mercy Molel alisema kwamba uamuzi huo umefikiwa kwenye kikao cha halmashauri kuu ya CCM ya mkoa. Na hizi basi ndizo kauli ambazo alikuwa akizitoa mchungaji huyu Godfrey Malisa siku chache zilizopita kupinga uamuzi wa chama hicho wa kuwateua wagombea urais Samia Suluhu Hassan pamoja na Dr. Hussein Mwinyi kwa upande wa Zanzibar.
Mimi ni mwanachama mwandamizi, yani kada wa Chama cha Mapinduzi, na nilizungumza ile tarehe 19 mwezi ule wa kwanza baada ya mkutano mkuu wa CCM kufanyika pale Dodoma kuhusu maamuzi yale yaliyofanywa kwamba yalikiuka katiba ya Chama cha Mapinduzi na katiba hata ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na watu wengi waliponisikia, hususan wanachama wa Chama cha Mapinduzi, wengi walinielewa na waliona kuna umuhimu wa review, kulipitia upya swala hili zima la jinsi utaratibu ulivyotumika kuwapata wale waliotangazwa kuwa ndio wagombea. Katiba ya Chama cha Mapinduzi imeweka utaratibu ulio wazi, na siku ile pale Dodoma utaratibu ule haukufuatwa. Huo ndio ukweli, na ukweli unauma. Hata tukatae vipi, huo ndio ukweli, katiba ilivunjwa. Sasa watu wakasema maneno mengi tu, wengine wananiambia sijui utamaduni wa Chama cha Mapinduzi, wengine wanasema wewe huijui katiba na maneno mengine mengi. Lakini mimi nasema hivi, kuna kila sababu ya chama chetu cha Mapinduzi kureview maamuzi ya ule mkutano. Tarehe 5 mwezi wa pili, siku ya kilele cha maadhimisho ya CCM, Samia na wenzake wale wawili Hussein Mwinyi na Emmanuel Nchimbi wakatambulishwa rasmi kuwa ndio wagombea. Hiyo ni dhahiri kwamba pamoja na ushauri tulioutoa, viongozi wetu hawakutilia maanani kabisa. Wameendelea tu kusimamia hilo walosimamia kwamba mkutano mkuu ndio wenye maamuzi ya mwisho. Na mimi nashangaa huo mkutano mkuu unaoweza kuvunja katiba yake yenyewe ni upi? Sasa tujue jambo hili moja, hatuwezi kukaa kimya na kuona katiba ya chama inavunjwa, hakuna anayewajibishwa. Katiba ya nchi inavunjwa, hakuna anayewajibishwa. Ninachotaka kusema ni nini? Katiba ya Chama cha Mapinduzi imevunjwa. Hata ungeleta ushahidi wa namna gani, tukae na wataalamu wa katiba, watu wote wenye akili za kawaida tu wanajua katiba ya chama imevunjwa, na aliyesimamia uvunjwaji wa katiba hii ni Samia Suluhu Hassan. Hatuna haja ya kupepesa macho katika hili, ni lazima yeye awajibike. Ana mamlaka kama mwenyekiti wa chama, angeweza kuzuia utaratibu mzima ule Urudi kufata maagizo yaliyoko kwenye katiba. Badala yake akasema anaotaka ushauri wazee wa chama. Na ndugu yangu Kikwete akatoa ushauri mbele ya mkutano mkuu wa chama, ushauri uliopotosha na kusababisha kuvunjwa kwa katiba. Tunamwomba ndugu yetu Kikwete, yeye ni mstaafu, atulie, aendelee kufaidi ustaafu wake. Lakini kwa Samia ni lazima ajiuzulu. Amevunja katiba ya chama, aachie ngazi kama mwenyekiti. Amevunja katiba ya nchi, kifungu kile cha 21 kifungu kidogo cha kwanza cha katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayompa kila Mtanzania haki ya kugombea, kuchagua na kuchaguliwa. Katiba ile wana CCM walinyimwa. Tujenge tabia ya kuwawajibisha viongozi wetu. Wengine wanaponisikia hapa nikisema kwamba ajiuzulu, hey, unasema rais wa nchi ajiuzulu. Huyo rais wa nchi aliwekwa hapo na nani kama sio sisi wa Tanzania? Yaani sisi wa Tanzania hatuwezi kumwambia mwajiri wetu, mtu tuliyemwajiri, kwamba hapo amekosea, tunataka kukuwajibisha. No. Samia, umevunja katiba ya Chama cha Mapinduzi. Either you step down au utakifanya chama chetu katika uchaguzi mkuu ujao kijikute katika wakati mgumu sana. Na sisi hatutaki hilo litokee. Tunataka CCM ishinde, tena ishinde kwa kishindo hiyo Oktoba. Lakini hatuwezi kwenda namna hii. Kwa taarifa, maelfu kwa maelfu ya wana CCM hawajitokezi kusema, lakini wanatuambia huku chini. Wanangoja mwezi wa Oktoba waonyeshe jinsi walivyochukizwa na lile lililotokea Dodoma. Naomba tusifike huko.
Ndugu wana CCM wenzangu, anayezungumza nanyi wakati huu ni mimi Dr. Godfrey Malisa, na nina jambo nyeti sana la kuzungumza na wewe mwana CCM mwenzangu. Sasa hivi tayari inafahamika kwamba leo tarehe 19 kule Dodoma, Chama cha Mapinduzi katika mkutano wake mkuu kilipitisha kwa kauli moja na kumtangaza Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea wa kiti cha urais kupitia Chama cha Mapinduzi. Jambo hili nilipolisikia sikuamini kwamba tumeshafikia hapo. Kwa nini? Kwa sababu CCM ni chama makini, ni chama kinachoheshimu demokrasia, ni chama kinachozingatia demokrasi na katiba ya nchi. Haijawahi katika historia ya Chama cha Mapinduzi kufanyika haya yaliyofanyika leo, kitu cha ajabu kabisa. Ninasikitika kwamba tunawezaje kufika mahali kama hapo, kwa wazi wazi chama kinachoheshimu demokrasia kuwanyima wanachama wanaotaka kugombea nafasi ya urais wa nchi kwa mujibu wa katiba ya CCM na kwa mujibu wa katiba ya taifa, kukapitishwa tu kwa namna ya ajabu. Januari, ni lini uliwahi kusikia Januari anapitishwa mgombea urais wa CCM? Kulikoni? Kuna nini kimepush mpaka kitu hiki kinafanyika hivi kilivyo? Nasikitika kuona wajumbe wa mkutano mkuu wameshangilia kuvunjwa kwa katiba ya Chama cha Mapinduzi, kuvunjwa kwa katiba ya Tanzania, na wapo watu wanapiga makofi, wanashangilia. CCM tunakwenda mahali pabaya kabisa. Kama tukiendelea hivi tunakwenda mahali pabaya. Sasa tumeshafika mahali ambapo hata kama chama, viongozi wa chama wanakosea, hawasemwi, hawakosolewi.
Wanapigiwa makofi, wanashangiliwa. Tena wapo viongozi waandamizi wastaafu waliokuwepo pale, watu tunaowaheshimu, wakakubaliana jambo hili lifanyike. No, hapana. Wana CCM wenzangu waliokerwa na jambo hili wasikae kimya. Chama hiki ni chetu, sio kikundi cha watu fulani. Kwa hiyo tunahitaji kauli, wale wana CCM wote nchi nzima, tuseme hili lililofanywa Dodoma tarehe 19 sio sawa.